Bana, hii ni Msimbazi TV tena, tunakupitisha kwenye medali za kimichezo, na hapa hii leo tuko Gongo la Mboto Ulongoni A. Hapa niko na Mama Poti, shabiki la Simba Sports Club, shabiki la wana Lunyas, machampioni wa soka la Tanzania, ni mshabiki kindakindaki. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye mawili matatu. Kaa nasi Msimbazi TV, tutakujuza mwanzo mwisho yale ambayo yanaendelea hapa Gongo la Mboto Ulongoni A. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Naona ni kama upo kinyonge sana, bado Simba inaendelea kupitia majonzi, aidha ni hali gani ambayo unapitia kwa hivi sasa?
Yaani sasa hivi napitia hali ngumu sana kutokana na Simba hii kudraw hii na kufungwa, kwa kweli inanitia simanzi. Yani mi kama mama Simba, yani kindakindaki, yani kwa kitu kinaniuma hapa mwenyewe leo hapa, yani tukifungwa mi break ya kwanza Montreal.
Kuna watu walisema kwamba nani timu hizi timu zetu zilizobaki zinajifunza kupitia Al Ahly alipoishia, zinaanzia pale pale. Tumeona kwa Mashujaa baada ya Simba kurejea kutoka kwenye mashindano ya kimataifa ameweza kumtoa Mwanalunyas katika mashindano ya CRDB Foundation. Leo una imani ya kuweza kupata matokeo hii leo? Imebaki masaa machache kuelekea katika mchezo huu wa hii leo dhidi ya Ihefu wakiwa wana mbogo maji hawa, unaweza kwenda kuvuna alama tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri kuwania medali ya ubingwa wa NBC Premier League.
Yaani ubingwa tutachukua kwa sababu kwanza tumefungwa, tumetoka huko tumechoka. Na unajua wachezaji nao ni binadamu, walikuwa wamechoka, lakini leo alama tatu lazima nivune. Mimi sio kama wale chura wale wanaofungwa fungwa na IF, sio mimi.
Mmekuwa mkiitwa mwaka robo, tumeziona robo fainali tano, kombe la shirikisho moja na klabu bingwa ikitokea mara nne. Mmeshindwa kuvuka, mmeshindwa kunyanyua walau mguu mmoja kuweza kuingiza hatua ya nusu fainali. Unadhani labda ni wapi Simba inafeli zaidi hasa kwenye mashindano ya CAF Champions League?
Yaani Simba inafeli, viongozi tuliokuwepo nao ndo wanatufelisha, au watoke au wachaguliwe wengine, sababu viongozi ndo wanatufelisha sisi. Yaani wanatufelisha sana viongozi wakina Mangungu, sijui akina nani, hao ndo wanatufelisha.
Kwa ungependa yani kiongozi gani aweze kutoka, yani ili Simba ili irejee kwenye makali yale ambayo tumekuwa tukiyazoea mara nyingi na furaha kwa mashabiki wa Wanalunyas?
Mangungu atoke Simba pale, hatumtaki.
Mangungu peke yake.
Na wenzie wanajijua wenyewe jinsi walivyo, wanajijua, watoke pale, hatuwahitaji kabisa.
Wameahidi usajili mkubwa hususa kwenye kuelekea dirisha kubwa la usajili ili ambalo linaanza msimu utakaoanza. Wameahidi usajili mkubwa kufanya kwa wanasimba. Wamewaambia tulieni, ni kipindi cha mpito tu ambacho kinapita naye atakwisha.
Yanaweza akaisha au yasiishe. Mwaka jana hivyo hivyo wametuongopea, tumewaleta wachezaji wazuri, tunakuja tunaona pale Taifa wanacheza disco tu, yaani wala hatuwaelewi. Wametuambia huyu amekuja sijui ngome sijui nani ni mzuri,
Tulimuona Manzoki alikuja mpaka kwenye kampeni hapa.
alikuja tulimwona, lakini tumeongopewa. Yaani sema manyoka nyoka, tukaja da, huyu kweli kakimbia kwenye manyoka nyoka anakuja kwetu kwa wekundu, kumbe ilikuwa ile ni bla bla tu za viongozi wetu, ili pale tumchague mtu fulani.
Mangungu huyo try again aliweza kuja.
Huyo Mangungu ndo alimleta yule ili akande nyoka nyoka sijui blue blue, kumbe ana yake.
Trip hii tumeona tetesi mbalimbali hususa wachezaji wanaohusishwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akiwepo Feisal Salum Feitoto Abdallah, tunamuona Maxi Mpia Nzengeli na pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kwa kwako unaona uwezekano wa asilimia ngapi kuweza kutua kwa wachezaji wanaotajwa kujihusisha kujiunga na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club?
Hayo ni maneno, kila siku atakuwepo. Yaani sasa tunachotaka kama kweli Mayele atakuja tumuone, nani Fei tumuone, huyo Masingile sijui Singida sijui nani tumuone. Unaona, ili tumalize mambo. Lakini haya maneno kila siku tunaongopewa. Tuliambiwa mwaka jana yule anasema manyoka nyoka anasajiliwa Simba, tumemsubiri we mpaka leo tunamsubiri. Ndio tuliani wanatuongopea kama tunavyomsubiri Yesu mpaka leo hajarudi.
Wewe unadhani labda maeneo yapi ambayo yamekuwa ni ugonjwa mkubwa ambao unawasumbua wekundu wa Msimbazi Simba? Ni maeneo yapi makubwa ambayo yaweze kufanyiwa marekebisho, yani nani atoke na nani abaki, ambapo kitakwenda kukupa jeuri hususan kwenye kuelekea mashindano ya kimataifa msimu unaoanza na ligi kuu NBC?
Yaani pale kuna
Nani? Mbona unacheka sana, kiwango chake kinakuchekesha?
yaani viwango vyako Saido wanatuletea Saido kishachoka kabisa, yaani kama mlenda ni bamia. Anakuja huyu sijui nani huyu mzee mwenzetu Jovi hamna kitu.
Fredi.
Fredi hamna kitu. Wanaacha wachezaji, wamemtoa yule nani, wamempeleka huko, sasa hivi anaonyesha mambo.
Nani Sako.
Sako, Fili, wale walikuwa wazuri, wanatuacha miboga, wa wazuri wanawapeleka huko.
Fili.
Mimi simuelewi wao na usajili, sijui Mangungu, sijui Mome, hata sielewi ni nani anatufanya ushenzi wapo.
Kwenye ngazi
Au tawageni sijui.
ya gang. Kwenye ngazi ya uongozi wanasimba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba imezoeleka kauli ya kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ila wanasema kwamba kuelekea katika mechi ya tarehe 20 dhidi ya Mtani, endapo ikatokea mmepoteza dhidi ya wananchi, kwamba sio hatoki mtu tena, hatotoka kiongozi.
Yaani pale, yani mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani pale, hatotoka kiongozi. Yaani si Yanga kitufunga sisi wa Yanga wanasherehekea na sisi tunasherehekea na viongozi wetu. Yaani siku hiyo hatoki mtu pale, tunabanana nao moja kwa moja mpaka tujue tatizo ni nini. Tumeshachoka kila siku kucheka cheka na yani hatuna raha huku.
Wananchi wamerudi kutoka kule South Africa, waliweza kuonesha upinzani mkubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wewe kwako unazungumzia vipi? Una neno moja kwa mtani wako kuelekea katika michezo iliyopita hiyo ambayo amecheza home and away.
Yaani nising'ate ng'ate wala nisifanye nini. Wenzetu wananchi wako vizuri sasa hivi. Sisi Simba sijui tunakwama wapi?
Nyie ndio mnakwama,
Yaani sisi tunakwama Simba na Simba wanatukwamisha viongozi wetu.
wanaokwamisha viongozi wenu.
Viongozi wanatukwamisha kina Mangungu na wenzio wote.
Sawa sawa, huyo ni Mama Poti kutoka hapa Gongo la Mboto, alikuwa akimwaga cheche na kutoa ujumbe hususa kwa viongozi wa Wanalunyas wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema kama mambo ni magumu, mambo hayaeleweki, waweze kuachia ngazi za uongozi, wapishe, wawachie timu yao. Ni Mama Poti huyo, alikuwa akiongea kwa uchungu na hisia kali, anaipenda Simba kuliko kitu kingine. Langu jina ni Njiva Osman, hii ni Msimbazi TV ikiwa ikikupitisha hapa Gongo la Mboto kuweza kujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa katika medali hizi za mashabiki na hamasa hamasa. Kila mtu alikuwa yuko hapa anamshuhudia Mama Poti akitema cheche. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.